Hapana, mm-mm. Guys, nimekataa. Wakenya hatuyuko hivyo. Wakenya hatukuangi maslolana hivyo, hatukuangi maslolana hivyo, tunakuanga chap chap. Hata kama haupigi mtoto, Wakenya tuko na ukali. Waafrika tuko na ile ukali ya kulea watoto na ukali. Itakuwa aje umekuja kazi kulea kazi ya umaid, unalea mtoto kama yule mtoto wako mwenye ulizaa Kenya, and then unapigwa na mtoto. Nimeona huyo msichana hapa analia, nisaidieni. Tutakusaidia aje kama hauwezi jisaidia? Kitu kidogo kama hii ni kitu, usipige mtoto wa mtu. Hii ni kitu tu unatolea macho. My friend, unatoa macho, una shout. Huyu mtoto anakusikia. Hmm. Si tumezaa sisi wote ni wamama. Sasa itakuwaje unapigwa? Sasa ukipigwa na mtoto hivi na mamake si atakunyonga? Mamake si ni kukua tu atakuwa. Jameni, kama unalea mtoto wa Mwarabu, lea kama ule mtoto wako mwenye ako Kenya. Usipige mtoto, lakini kuwa na ukali, kuwa na ile ukali kwa mtoto. Kuwa that person mwenye mtoto akikumbuka hivi naenda kufanyia fulani kitu mbaya, anashtuka. Sasa ukibebeza mtoto hapo, hata mamake abebelezangi hivi. Huko hapo tunabebe atika kupande kwa kichwa. Like seriously? No, you can't be serious, maze. You can't be serious. Mama mzima, you are just seated there. Mtoto akupande kwa kichwa, akung'oange nywele. No, you are not serious. And this kid is like 7 years. Sasa huyu mtoto anajua nini? Hii ni kitu unashautia, muonyeshe uko na ukali. Usikubali kukuwa maid mwenye analea huyo mtoto na ule dikteta. Guys, acheni niwaambie siri. Kama umeajiriwa kulea mtoto, usikubali kulea dikteta. Usikubali. Usipige mtoto lakini usilee dikteta. Usikubali. Mimi nikikuja example, mimi nikikuja hapa, nilikuwa hapa na watoto wenye hawawezi tumika, ni wawili. Mmoja alikuwa miaka 6, mmoja alikuwa miaka 7, mwingine alikuwa miaka 5, tudogo. Saa hii hawa watoto wameshika laini hivi. Sometimes naenda kuosha vyombo, aka kasichana ka miaka 6 kwa sitasema kako kwa sinki kakinisaidia kuosha vyombo, kanataka kajue. Nikipika kako hapo na kafunza sometimes kupika juu na kumuonyesha kwa kitunguu inakatwa hivi. Niko na waha watoto wamenifuata kila wakati. Wenye mnaiaga life zangu mnajua that hawa watoto hawaniachangi kwa amani. Wananifuatanga kila kitu nikifanya. Mm. Juu mimi si kuwapea jokes ati mimi mama yake anabembeleza unonsense, ati mimi nitabembeleza unonsense. Hapana, sipigi. But ile ukali yetu sisi kama Waafrika, hata mama zetu walikuwa wanatulia hivyo. Mm. Wewe ukumbuki venye wazazi wetu walikuwa wanatutolea macho hivi, kwanza wageni wakiwa. Ukitolewa macho hivi unatulia ni kama mtu hana mdomo. Ati uko hapo ati unabebeza mtoto akupande kwa kichwa. Unaweka hadi unainama mtoto akupande kwa kichwa ati unainama. Hapana, I'm sorry but shame on you. Shame on you kama mama unakubali mtoto akufanyie hivyo. Mama mkubwa. Ah ah. My friend, I guess we si Mkenya. Tumejaribu kutafuta we ni nani, but wewe I guess si Mkenya, but ah ah. No Kenyan can entertain such. Mm-mm. Wakenya tunaweza kweli? Sidhani. Na sidhani kama kuna mtu anaweza entertain this thing. Sidhani. Unless ulikuwa after content creation, unless ulikuwa after show off, unless ulikuwa after something, but in your normal senses huwezi entertain this. Yaani mtoto hadi akufikii kwa shingo, wewe ndo unainama apande kwa shingo akupige. No. Kwa hiyo nyumba yenye uko, my dear sisters, kwa hiyo nyumba yenye uko, no one is coming to save you. No one. Ni wewe tu utajiokoa, only you can save yourself. Na to save yourself si upee mtoto chenye anataka eti ni kama tu eti ukipigwa hapa unageuka upigwe hapa. No. Lea mtoto, kuwa mkali kwa mtoto. Wakati unalea huyo mtoto, wewe ni kama mama yake. Whether wazazi wake watapenda ama wasipende, wewe ni kama mamake. Lea huyo mtoto kama wako sasa ukiwa pale. Na usikubali kulea nonsense. Mtoto akikosea uko na right ya kumshauri, mwambie hapana, hapa hakuendangi hivyo. Akikosea hapana, hii ni makosa. Hmm. Lakini sasa kama unaachilia mtoto akupige, like seriously. Na maybe ana practice vile aliona cartoons zikipigana kwa TV. Na you know how watoto, kila mtoto ako na simu, tablet, wako na freedom ya kuingia anywhere kwa social media, hata hizo movie za vita wanawatchingi. Na ni kijana. Usikubali kuentertain dictator in the name of kulea mtoto. No, usilee ka dictator. Kuwa mkali. Akibembelezwa na mamake, akuwa anajua vizuri sana nikienda mahali kuna fulani, Kuna mfanyikazi wetu haezi nibembeleza. Lea huyo mtoto akijuanga that kubembelezwa, kubebisitiwa ni kwa mamake, akifika mahali huko anafaa kubehave. Ndio hii kitu ita trend, trend, trend. Na ndio niliwaambianga, I don't know, ma agent wataanza huko training, watu wataanza kuelimishwa, maanake kuna hawa wasichana wanachukuliwa huko nyumbani. Na I'm sorry to say, Kenya unapata mtu amechukuliwa kishagi kishagi huko ndani, umeletwa kwa ofisi Nairobi training, wenye alikuja wiki, walienda wiki mbili tatu, ushasafiri Saudi. Haujajua venye unafaa kudeal na kitu. Kama kuna kitu tunafaa kufunzwa ni how to deal with hawa watoto. Manake hawa watoto hufai kupiga na pia haufai kupea mtoto ruhusa ya kuabuse. Mimi hata ile kutemea mate hiyo sijai entertain, and I thank God watoto hawa watoto vile niliwaonyesha ukali wangu mimi wangu nawaambianga wanasikia. Nawaambianga hata nimewafunza wenyewe kwa wenyewe wakikoseana wanaombana msamaha. Huyu mdogo akikosea mkubwa wanaombana msamaha. Hivyo ndivyo nimewafunza na hawakuwa wanajua hivyo. Nimewafunza wakitumwa na mama zao wanaenda na baba zao wanaenda. Juu nilipata watoto wengine karibu watusi baba yao. Hao watoto ukiwaachilia venye wanalelewa na wazazi wao. Imagine utalea criminal. Mnakumbuka ile story ya Kuwait? Utalea criminal mwenye atakuja kuua mfanyikazi. Ukiachilia hawa watoto walelewa na mama zao, hizi vile wazazi wao huwalea. Sisi tukiwa kwa hii manyumba, I think ni responsibility yetu kujaribu venye huyo mtoto atakuwa mzuri. Usifanye hiyo juu eti unalipwa, fanya hiyo for the sake of life ya huyo mtoto. Lakini ukiwa mpole hapo eti unainama kakupige, utaumia na mamake hakuna kitu atakufanyia, na hata hii video ikitrend iende wapi, hakuna mtu atakusaidia. So tafadhali wenye tunalea watoto, lea mtoto kama yule wako. Usipigie mtu mtoto, lakini lea kama yule wako. Jaribu kupea mtoto manners through kuongea, through kutoa macho nje, si kujifanya mnyonge. Ukijifanya mnyonge kwa nyumba ya Mwarabu, au watoto watakupitishia hell. Hell, utatamani hadi urudi nyumbani. Na ofisi haitakujibu. So tafadhali, kuweni mkali kwa watoto. Jueni kujitetea before mwanze kuzunguka kwa social media nataka usaidizi. Jiteteeni kwanza. Ingekuwa ni mtu mzima hii kitu ingekuwa hata umesaidika, lakini sasa ni mtoto. Tutakuja tuambie aje mtoto? Tuseme maybe hata embassy inakusaidia. Nini? Watakuja wakusaidia na nini na wewe mwenyewe ndio ulikuwa umekaa chini upigwe hadi unainama mtoto apande kwa mabega. No guys, wewe kueni serious maze, kueni serious.